Kufuatia hukumu ambayo imetolewa na kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwenda kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara, ambayo inatajwa sababu ni kwamba alimvunjia heshima rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia. Sasa tumefika hapa kuzungumza na wadau wa soka, wao wana maoni gani kuhusiana na hukumu hii ambayo imetolewa kwa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga. Wao kama wadau wa soka wanasema nini? Tupo maeneo ya Karume, Dar es Salaam, na tukasema sio vibaya tukutane na wadau wa soka, na hapa tuko na mdau atakwenda kuzungumza nasi na kutuambia maoni yake kuhusiana na sakata hili la Haji Manara kuweza kufungiwa. Habari yako ndugu yangu?
Safi safi, kwema kwanza.
Bwana safi, unafahamika kama nani hapa?
Hapa jina maarufu naitwa Bwana Moringa.
Bwana Moringa. Bana, sisi tunakusanya maoni kuhusiana na umepokeaje hukumu ambayo amepewa hawa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara.
Hukumu imetoka, lakini bado mimi kama shabiki na mwanachama wa mpira na maswali mengi ya kuhoji pia katika hukumu kama hii. Kuna muda najiuliza pia tunazungumzia mpira uendelee au ubaki pia. Hukumu ya Manara na mawili ya kujadili. Alikuwa mkosaji yeye wa kwanza au alianza Rais Karia? Wameamua, hukumu imetoka. Sisi kama wanachama wa Yanga na shabiki wa mpira tumeipokea, lakini kuna muda pia lazima TFF iweze kuamua kuhusu swala la mpira wetu uende mbele. Wajadili vizuri, sababu hizi hukumu zinatoka nyingi sana, mara kina mara 50 wanafungiwa mpira au kwa hivyo. Hii ni furaha. Kuna muda mtu anakuwa na fluku ya mpira kama vile passion kubwa ya mpira. Manara kweli amekosea, ikiwa asamehe, ijadiliwe, asihukumiwe yeye tu peke yake. Labda pia Karia alikuwa amekosea, yeye angefanyaje? Yeye kama kweli shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga Haji Manara, yeye angefanyaje kama yeye amekosewa? Lazima angeamaki, angetamaki. Kwa ni swala kujadiliana, tutafungiana, tutafungiana, tutafungiana. Hizi ni riziki brother. Sana maisha yanapoteza hela pia nyingi. Maisha hayaendi kama Haji Manara rafiki yangu sana wa karibu. Swala kuzungumzika tu brother. Ya TFF lazima nao pia jitafakari. Hukumu zimekuwa nyingi, faini zimekuwa nyingi, hazisaidii chochote kile. Lazima mpira uende mbele. Manara amepushi mpira huu hapa ulikofikia. Kwa lazima TFF pia ikae chini ijadili. Kama akakosea kuna hukumu ndogo ndogo zipo. Ile maisha yake ni mpira. Unaelewa? Anapozungumza apata kipato. Umemfungia miaka 2, faini milioni 20, inakuwaje katika mpira? Umemwadhibu. Kwa hiyo mwadhibu sana. Mimi yangu ni hayo tu blaza.
Kitu gani hasa ambacho unaona hakijastahiki ama hakija kuridhisha kutokana na hukumu hii?
Utaratibu wa hukumu lazima zisikizwe pande zote mbili. Ujue, yani kama vile mimi nikakutukana wewe una cheo kikubwa. Mimi sina fedha leo, fedha unayo. Lazima utasikizwa sababu wewe ni mkuu pale serikalini. Lakini unapokuja katika swala la uhalisia sasa, tunazungumzia baina ya haki na haki. Inawezekana Manara akawa ana haki kusidi Karia, ila sababu Karia ni rais wa TFF nini, anapewa kipaumbele na ile kamati. Ile kamati iko chini yake, je, itamhukumu Karia? Haitowezekana. Labda itamhukumu Manara, anaonekana ana kosa kubwa. Hata kama kosa kweli analo. Lakini je, ile kosa lina ukubwa kiasi hiko? Milioni 20 blaza. Unaelewa? Milioni sasa kama dola 10,000, milioni 20 ulipe faini miaka 2, maisha yanaendelea. Hawako sahihi.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na nini kifanyike sasa ili kuweza kuridhisha pia kama mwananchi ambaye unafuatilia soka na unatazama mpira kwa ujumla?
Cha kwanza mpira wetu ili ukue kabisa, ili uende na uende, tuache unazi. Yaani tuache ule unazi kabisa kwamba je, pale TFF wengine wanapenda ili fanyike kwa ajili ya Simba, fanyike kwa ajili ya Yanga, fanyike kwa ajili ya Azam. Yaani kwanza lazima tuvunje zile nyaya za TFF kwamba huyu Simba, huyu Yanga, huku huku. Huu ni mpira blaza. Lazima tupate level ikae sawa. Tusipendelee mtu mmoja. Muda mwingine Manara anahukumiwa sana sababu ni mpenzi wa Yanga, shabiki wa Yanga. Pale pana Usimba. Karia ni shabiki wa Simba japo ni Coast wanasema. Karia ni Simba pia. Hatuwezi jua nyuma yake iko vipi. Kwa hiyo kwanza tuvunje Usimba na Uyanga TFF. Tutafika mbali sana blaza. Tutafika, shukrani.
Bwana mdau huyo wa kwanza amezungumza, anaendelea kuzungumza na wadau wengine hapa mbalimbali waweze kutoa maoni yao pia kuhusiana na hukumu ambayo amepewa bwana Haji Manara. Mdau, habari yako bwana?
Safi, hali vipi?
Fresh, unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika Six Bat Ahmad Mnali.
Bwana, umeipokeaje hukumu ambayo amepewa bwana Haji Sunday Manara?
Hukumu nimepokea kwa namna moja tofauti, mbili tofauti. Kwa sababu hapa kuna yeye amepewa hukumu kwamba atoe milioni 20 na pia miaka 2 tena Nini? Asijihusishe na soka. Sasa hii kwa style kama hiyo hajamtendea haki kwa kweli. Kama anataka kutoa fine hiyo milioni 20 atoe milioni 20 au milioni 30 atoe milioni 30, lakini bado mambo yake yaendelee. Sasa yeye manake risk anapatia kwenye soka. Kwa hiyo maana miaka miwili yote akae miaka miwili asijihusishe na soka, hiyo riziki yake anapataje? Yeah. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maoni yangu tu, hajamtendea haki.
Kwa hiyo unaona bora ingekuwa au, yani isingekuwa na, yani ingekuwa kama milioni 20 au miaka miwili, lakini sio na.
Milioni 20 au miaka miwili. Sio na miaka 20, eti milioni 20 na miaka miwili tena asijihusishe na soka, hawajamtendea haki. Ni hilo tu.
Habari yako mzee wangu.
Nzuri bwana.
Umepokeaje hukumu hii ya bwana Haji Sunday Manara?
Mi hukumu siwezi kuiongelea kwa sababu kwanza sijajua amehukumiwa kwa kosa gani.
Wanasema kwa kosa la kumvunjia heshima rais wa TFF katika mchezo ambao ulikuwa unafanyika kule Tanga kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, ambapo Manara anatajwa kutamka maneno ambayo yalikuwa ni ya kumvunjia heshima rais wa TFF. Kwa hiyo ndo hukumu kamati ya maadili imekaa na imemkuta na hatia hiyo. Wewe kama mdau una nini cha kuzungumza?
Laiti ingekuwa kama ningejua Manara alitamka nini na TFF na huyu rais walichogombea ni kitu gani, ningeweza kutoa maelezo kidogo, lakini sasa sijajua maneno yasiyofaa maneno gani. Ayumkini inawezekana rais alikuwa Coast, Manara Yanga. Kwa hiyo kuna kitu pale labda kimetendeka, ndio maana watu wamekwazana, labda kutokana na ile game jinsi ilivyo. Rais wetu alikuwa Coast, Manara akiwa Yanga, kwa hiyo ina maana wameshindwa kuvumiliana katika hilo, lakini sijajua Manara kitu gani amemwambia rais mpaka ikatoka hukumu ya namna hiyo. Kwa hiyo siwezi kuitolea maamuzi au siwezi kujaji kwamba kuna kipi alichokosea rais au Manara, kwa sababu sijajua ni kitu gani alichokwazana yeye na Manara.
Miongoni mwa nukuu ambazo zinatajwa kutamkwa pamoja na Haji Sunday Manara ni kwamba huwezi kunifanya chochote. Anamwambia rais. Kwa mujibu wa kamati ya maadili imesema kwamba alizungumza maneno, moja ya maneno ambayo alizungumza ni kwamba rais hawezi kumfanya chochote.
Sasa hawezi kumfanya chochote kwa lipi? Kuhusu ushabiki au kwa lipi? Maana umemsikiliza Manara anasema huwezi kunifanya chochote kwa kitu gani? Ndio hiko ambacho siwezi kujua. Laiti ningejua kwamba huwezi kunifanya chochote kwa sababu 1 2 3, ningeweza kutoa maoni.
Naam, mtazamaji, hao ni baadhi ya wadau ambao tumezungumza nao na wametoa maoni yao kuhusiana na hukumu ambayo imetolewa kwa bwana Haji Sunday Manara, ambapo amefungiwa na kamati ya maadili ya TFF baada ya kumkuta na hatia ya kumvunjia heshima rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF Wallace Karia. Tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali, tafadhali endelea kukaa na sisi pitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina la Msasa Online, na tutaendelea kukupa updates zote kuhusiana na hili hapa swala. Na kikubwa, Manara naye yeye amezungumza maneno machache tu kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba anashukuru na iwe shari ama sio shari, basi mwisho wa siku ametoa shukrani, hajazungumza maneno mengine yoyote zaidi ya hayo. Tutaendelea kufuatilia zaidi ili kujua kile ambacho kitaendelea zaidi na zaidi. Asante sana. Mimi ni Godson Mrinyi, nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania. Asante sana.
Asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.